Hello guys, mambo, naitwa lastborncakes kwa wale wageni, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Leo nitaenda kuonesha recipe mpya ya kupika keki. Nafikiri wengi waifahamu, nitaenda tu kuonesha step by step. So tutaenda kuangalia mahitaji yetu. Kwanza tukakuwe na unga wa ngano gramu 350, sukari gramu 200, Prestige gramu 250, maziwa ya unga gramu 20, maji gramu 200, cornflour gramu 10, baking powder gramu 10, hii ni flavor gramu 5 na mayai 5. So tutaenda kuchanganya cornflour na baking powder kwenye unga wetu wa ngano. Utachanganya vizuri kama hivyo, utaweka pembeni, na tutaenda kuchanganya sasa Prestige na sukari yetu. Natumia stand mixer, lakini unaweza kutumia hand mixer, lakini pia unaweza kutumia mkono tu wa kawaida, mwiko na vitu kama hivyo. Natumia sukari nyeupe pia. Kwa hiyo hapa tutachanganya Prestige gramu 250 na sukari gramu 200. Lakini kama unapenda sukari nyingi unaweza kuweka hata gramu 230 au hata 250. Ni wewe na upendeleaji wako wa sukari. So tutakoroga Prestige yetu na sukari, koroga vizuri kwa muda mrefu mpaka mkorogo wako uwe fluffy, mkorogo wako ujae, yani uvimbe. Yes, hapa ndo kuna matokeo mazuri ya keki. Hapa ndo unatoa keki mchambuko, hapa ndo unatoa keki nzuri na vitu kama hivyo. Kama unavyoona mkorogo wetu umevimba, umekuwa fluffy, yani umechanganyika vizuri. Tutaenda kuweka mayai. Yai utaweka moja moja mpaka mayai yote matano yaishe. Unaweka yai moja unakoroga, unaweka yai moja unakoroga mpaka mayai yote matano yaishe. Utakoroga vizuri, uhakikishe mayai yamepotea, yamechanganyika vizuri na mkorogo wako na vitu kama hivyo. So ukishamaliza kuweka mayai utaweka flavor. Flavor tuseme tunaweka gramu 5. Na ukishamaliza kuweka flavor yako umechanganya vizuri, tutaenda kuweka unga wetu wa ngano. Unga wetu wa ngano kumbuka tuweka gramu 350 na umechanganywa na cornflour gramu 10, lakini pia tumeweka na baking powder gramu 10. Baking powder nimetumia chapa mandashi, lakini unaweza kutumia baking powder yoyote ile. So tutachanganya unga wetu kwa spidi ndogo, spidi ndogo tu ile ya kwanza. Utachanganya unga wako vizuri, na unga ukianza kupotea tutaanza kuweka maziwa. So yale maji gramu 200 na maziwa gramu 20 tulichanganya. Lakini pia maziwa yako hakikisha umeyachemsha, yanakuwa ni ya uvuguvugu. Yaani ya uvuguvugu sio ya baridi. Maziwa utakuwa unachanganya pole pole, yani kidogo kidogo kwenye mchanganyiko wako. Usiweke maziwa kikombe chote jamani. Mimi niliweka kidogo yakabakia na nikatengenezea buttercream. So weke maziwa kidogo kidogo, usiweke yote kwa pamoja. Weka maziwa kidogo kidogo, hayataisha yale. Kama unavyoona naweka kidogo nachanganya. Naweka kidogo sana nachanganya, naweka kidogo sana nachanganya. Yeah. Unavyoona, yani kidogo nachanganya. Ukiona bado mkorogo wako ni mzito, unaweka kidogo unachanganya mpaka pale mkorogo wako utakapokuwa na uzito wa wastani, yani usiwe mzito wala usiwe mwepesi. So tutaenda kuweka kwenye tin zetu. Tena natumia inchi 6, tin 3, na kwa kila tin nitaweka gramu 360. Yani nitaweka mkorogo wa gramu 360 kwa kila tin, kwa kila tin, kwa kila tin, kwa kila tin, gramu 360. So utaweka kwenye tini zote tatu mpaka utakapomaliza. Na kuna nani keki moja nitaichanganya rangi, nitaweka flavor of love. So kabla sijaweka kwenye tini yangu nitapimia kwenye chombo kingine ili nichanganyie rangi yangu, then ndo nitaweka kwenye chombo changu cha kuwekea, namaanisha tini. So tutapima hapo, tutapima kama kawaida gramu 360 hapo, iliyobakia tukaongezea ongezea kwingine. Then hapa tuna flavor yetu ya Flavor of Love. Ni nzuri sana ukitaka keki ambayo ina rangi ya pink. Yeah, unaweza ukaitumia na vitu kama hivyo. So kama hivyo nimekoroga tayari Nani, mkorogo wangu umebadilika, umekuwa rangi ya pink. Taenda kuweka kwenye tini yangu ili ni okay. So baadaye tunatumia stick, tatumia kusawazisha mkorogo wangu ili uwe level moja. Yaani uwe level moja. Yaani process ambayo ni muhimu sana. Utapiga piga baadaye hivyo kuhakikisha mkorogo wako unakuwa sawa. Tutaenda kuweka kwenye oven, moto nimeweka 150 kwenye 160 hivi, na moto nimeweka tu time nimeweka kwenye 60. Taenda kuoka, nitaanza kwa dakika 15 chini, then nitaenda kwenye dakika 15 juu, tarudi kwenye dakika 15 juu na chini. Juu napo zinakuwa ni dakika 45. Yaani nitaanza moto wa chini dakika 15, taenda moto wa juu dakika 15, tarudi moto wa juu na chini kwa dakika 15. So kama unavyoona keki zangu ni nzuri, hazina vitambi, yaani ziko vizuri mno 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 mno. So unaweza ukaijaribu jamani, ni keki nzuri sana. Kama unavyoona hapo, kabla sija trim, hapa nimesha trim, unaona kabisa keki imechambuka na ni nzuri. So unaweza ukajaribu, ni keki inatoa keki ndefu na vitu kama hivyo. Hapa nimeshapamba keki yangu. So guys, asanteni na.